Malizia hizi dakika 10. Sema amina. Ninaomba Mungu akufanyie wepesi. Sema wepesi. Na ni vizuri kabisa uwe na moyo, yani uwe na moyo mzuri kabisa wa maombi. Sema amina. Huwezi ukafanikiwa katika hayo kama wewe sio mwombaji. Nisomee Daniel chapter 6 verse 7 to 9. Hebu sema uwe mwombaji. Ukae tu komba ili usome kwa haraka. Alafu usihame kwenye Daniel.
Danieli sura
Ya 6, 7 na 9 ya
ya 6 mstari wa
7 na 9.
7 na 9. Nitasoma.
Yote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona mtego mkubwa ambalo ikiwa Daniel pamoja na wenzake, kwa sababu Daniel alikuwa ni mwana maombi. Sema mwana maombi. Alikuwa ni mtu mmoja mwombaji mmoja mzuri sana, mtu mmoja aseme amina. Alafu ukija kwenye ile sura ya 6 mstari wa kwanza mbule mpaka wa 3 anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwa wafalme. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Lazima uwe na roho bora. Sema amina. Yaani wewe mawazo yako yote yawe mazuri. Sema amina. Yaani katika moyo wako usiwe na fitna na wala usiwe na unafiki. Sema amina. Alafu vile vile bado anaendelea kuzungumzia kwamba ni lazima kabisa uwe na akili, uwe na akili ya elimu. Hebu sema elimu. Na ndipo pale elimu nayo inahitajika vizuri sana, pamoja na kunena kwa nini? Kwa lugha. Katika ile sura ya 9 Daniel mstari wa kwanza na 4, Biblia inasema katika mwaka ule wa kwanza wa Dario wa mfalme Ahasuero uzao wa Medi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya milki ya Kaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Sema amina. Lazima uwe msomaji wa nini? Wa vitabu, lakini uwe na roho bora, the spirit of excellence. Yaani ndani yako usiwe na hila ndani mwako, ili Mungu apate wepesi wa kukutumia. Hivi ni vitu ambavyo mimi ninamwomba Mungu kwa ajili yako, Bwana aweze kukusaidia. Sasa niulize jambo moja, niulize jambo moja. Jambo moja. Wewe umeitwa kufanya nini? Na kama hauelewi wito wako, nataka niombe kwa ajili yako leo, ili Mungu akaseme nawe japo kwa ndoto. Ukija kwenye haya maswala, kwa sababu Mungu ametoa hizi huduma, ametoa hizi huduma kwa ajili ya kulijenga nini? Kuijenga kanisa. Wewe mwana maombi, pamoja na maombi yako, lakini lazima utambue wito, kwa sababu maombi ni moja ya sehemu ya kuinua nini? Wito ulio nini? Ulio nao. Useme mimi wito wangu ni maombi. Hapana. Lazima ufanye kitu ili kiweze kuwepo, na yale maombi ya support kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Hebu sema roho bora. Yeah. Mimi najua kwamba unayo kazi kwenye kanisa. Waimbaji, Mungu akawatumia katika njia isiyo ya nini? Ya kawaida, na karama za Bwana zikapate kwenda kuonekana. Mashemasi, karama zake zikapate kwenda kuonekana.
Wazee, Mungu akawape hekima isiyo ya kawaida katika kila jambo mnalolihitaji. Mungu akapate kufanya jambo jema. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simameni pale, mpeni Mungu makofi. Mbeba maono anaingia ndani ya nyumba. Mpeni Bwana makofi. Hayo sio makofi hapo. Hayo sio makofi na kigelegele hata dakika moja. Hapana, sijaona makofi hapo. Amen. Haya, pigeni ya mwisho yeye kuingia madhabahuni. Amen. Haya, kaa sasa, alafu watumishi watamsalimia kwa niaba yako. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Umekaa vizuri sasa? Haya, na wind up sasa, na wind up. Haleluya. Nataka nikupe mrejesho kukufikia sehemu ya wewe kutambua nini kinachoendelea. Sema amina. Lazima utambue wito ambao Mungu aliyokuitia. Utakaposimama vema katika wito wako, hautagongana na mtu wa aina nini yoyote. Acha mfanyakazi wa benki awe ni benka. Acha immigration ifanye kama immigration, TRA ifanye kama TRA. Sema amina. Walimu wa vyuo, yani kila mmoja asimame kwenye section aliyonayo. Wewe kama Mungu anakutumia kwenye eneo fulani, hiyo elimu uliyoisoma Mungu anataka itumie kwa mpango wake. Kwa hiyo unaelewa wito ambao Mungu aliyokuitia. Nikiweka mrejesho wa winding up ni kwamba Roho wa Bwana, Yesu alisema Roho wa Bwana juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari nini njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yaani Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa maana amenipaka nini? Mafuta. Emsema mafuta. Sasa mafuta yako ni kwa ajili ya nini? Mafuta ni assignment, ni majukumu. Na utakapoelewa jukumu ambalo Mungu alilokuitia, hauwezi ukakorofishana na mtu wa aina yote ile. Kwa maana lile jukumu ambalo Mungu aliloweka ndani mwako halitamezwa na jambo la aina yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kitu kimoja muhimu sana ambacho hicho ndio nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Ukishaelewa na akajieleza kabisa, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na yani kila kitu kajieleza mara pale. Mimi ninaamini jambo moja, kwa mtu yoyote ambaye Mungu amemuinua kama shemasi na akaelewa mzigo ule ulioko naye, Mungu lazima atamuongezea hekima, maarifa, ishara pamoja na maajabu. Vivyo hivyo inavyokwenda kwa ajili ya waimbaji na kadhalika. Wewe unaweza kuona ushemasi kama ni kitu kidogo, lakini kumbuka kwamba mtu wa kwanza katika Agano Jipya kufa kwa imani alikuwa ni shemasi, na jina lake anaitwa Stefano, na alikuwa na hekima nyingi. Hekima nini? Nyingi. Hekima nyingi. Kwa sababu wakati wanatafuta mashemasi, Petro alisema jamani, tusigombane kwa maana kuna manunguniko huko ndani kwa ndani, lakini chagueni watu 7 waliojaa hekima, alafu waliojaa nini? Uwezo, alafu wenye ufahamu, alafu wana ushuhuda, ili tuwaweke juu ya mambo hayo. Wamejaa Roho Mtakatifu na hekima na uwezo. Na miongoni mwa hao alikuweko nani? Stefano. Kwani wewe unapokuwa umechaguliwa kuwa shemasi, sema amina, Mungu hataki wewe uwe shilawadu. Anataka nguvu ya Mungu, hekima, maarifa na Roho Mtakatifu aonekane. Na ndivyo anavyozungumza kwenye Matendo ya Mitume. Lakini kama wewe ni shemasi na umepewa zana hiyo na mbingu inakutambua kwamba wewe ni shemasi, Alafu from nowhere unataka kuwa Shilawadu, umejimaliza mwenyewe. Na Mungu vile vile amewachagua wengine ndani ya kanisa, sema amina, wamekuwa ni wazee. Na ndio maana anasema wazee waongozao vema wanastahili heshima maradufu, kwa sababu kuna dhamana ambayo Mungu ameiweka ndani mwao. Kwani na wazee waongozao vema, kuna wale ambao hawaongozi vema, lakini nazungumzia wanaongoza nini vema, ambao wanaelewa uwito waliokuwa nao, ambao wanasimama na kuimarisha kazi ya Mungu isonge mbele. Anasema wanastahili heshima mara dufu. Na kama itatokea wazee watagongana na kuumizana, wao wenyewe hawawezi kuyumba kurudi nyuma, kwa sababu wanaelewa maandiko. Watakaoyumba na kurudi nyuma ni washirika. Na mimi nimeona kwenye experience yangu, yani tunasimama hivi, nichukua huyo ndugu yangu analielewa neno, alafu kwenye kichwa chake ameshasikiza wahubiri wote, Ben Hinn, Cliff Dollar, wapi wahubiri wote, wakina Oyedepo wote amewasikiliza, elimu yote anayo, na mimi elimu yote tunayo. Alafu tunakata tukitukanana, hawa watu kurudi nyuma huwa hawarudi, wanatukanana alafu wanatubu wenyewe nyumbani kimya. Anayerudi nyuma ni yule mchanga asiye na hatia, kwa sababu hajui maandiko. Lakini mimi ninayo maandiko, mimi naweza nikagombana kwamba kila kitu na nini, na tukipigana hata ngumi pale, tukishamaliza kesho kutwa tuko na Biblia, haleluya haleluya haleluya, kwa sababu tunayo maandiko ya kutueleza songa mbele, ingawaje utu wa ndani umekufa. Kwani wewe unapoishi hauishi kwa ajili yako mwenyewe, unaishi kwa ajili ya wengine. Unapotembea njiani sio kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya wengine. Ni kama hiyo nguo uliyovaa, hiyo nguo uliyovaa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wakuone. Kwa ajili yako si ungevaa hata gunia, ungefika tu. Unachohangaika kwenye kioo, mara ugeuke hivi ugeuke hivi, si watu wakuone nje? Hebu simama hivi kama utaiona nguo yako, angalia mbele, utaiona nguo yako tukaenda hivi. Huwezi ukaiona kwa ukamilifu. Hiyo nguo umeivaa kwa ajili yangu mimi, ili mimi nikuone, lakini sio kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yako wewe. Maana kama ungekuwa unavaa kwa ajili yako wewe, basi Yohana Mbatizaji alionewa kuambiwa avae ngozi. Alionewa sana, akaambiwa jifunge ngozi na singa ya nini? Ya ngamia. Alafu chakula akaambiwa ale senene. Wewe unazunguka Mlimani City, Kentucky Chicken, si hivi na hivi, majuisi kila kitu, unalala mpaka wakati mwingine mambo yanakushinda, inabidi utafute limao. Mungu atusaidie. Kwa hii tunaishi kwa hii. Kwa hii mashemasi ni lazima ujue kwamba wewe ni miongoni mwa watu kwenye huduma ngapi? 5. Ifanye kwa weledi na moyo ulio mzuri, na Mungu atakuinua. Na ndivyo tunavyokwenda kwa wazee waongozao vema, wanastahili heshima mara nini? Maradufu. Kwa maana siku zote wazee wakinyanyua mikono namna hii, kuna neema inashuka. Ndio maana hata mbinguni hakuna vijana, kuna wazee 24. Huwezi ukaweka kijana mbinguni pale, ataleta vurugu, kesi zitashuka nyingi. Wanawekwa watu waliotulia. Sema amina. Hebu sema waliotulia, na utaona neema ya Mungu ikisimama. Kwani tunakwenda kwa upande ule, alafu tunakuja sasa tukitoka kwa wazee tumeanza mashemasi wanaangalia zamu zao, alafu wazee nao wanasimama kwenye zamu zao. Alafu hata kama mtu una mambo yako yamekusibu, sema amina, unatakiwa uingie chumba cha ndani. Chumba cha wapi? Cha ndani. Na mtu yoyote mwenye hekima, ndio maana nasema ukiwa na maombi yako koga vizuri, ingia chumba cha ndani. Kule ndio unalia, huyu jamani mbwa amenisumbua, jinga hana akili hivi na hivi, ukatukananie huko huku nje wasijue kama ndani ulitukanana. Mungu atakuona kidogo na busara. Yeye unaingia chumba cha wapi?
Chumba cha ndani usiweke open, na Mungu atakusaidia. Sasa tambua wito ambao Mungu aliyokuitia. Hebu simama pale ulipo. Amen. Amen. Sema wito. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kitu kimoja muhimu sana. We kama ni mwanakwaya, tambua wito. Yaani hiyo kwaya ni sehemu, lakini ndani lazima kuna mzigo fulani. Na hakuna kitu kimoja katika wito ambacho kina nguvu kubwa, kina nguvu nini kubwa, amen, kama kuweza kusikiliza mkufunzi wako. Na wito haujitegemei wenyewe. Kondoo huisikia sauti ya mchungaji.